Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Sowah kwa sababu nimemwona kwenye baadhi ya game zikiwemo mechi za Champions League jinsi ambavyo aliwabull wale masenta back wa timu pinzani. Ni huyu Sowah ambaye alienda Libya kwenye mechi zake mbili za kwanza akafunga mabao 5. Ni huyu Sowah ambaye wa Libya walikuwa wanamng'ang'ania asijiunge na Yanga mpaka waende kucheza mashindano ya Arab Emirates ambayo alikuwa anafanyika Uarabuni, you understand? Na kwenye ile tournament alienda kuscore magoli 4, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Sowah aliamua kutuliza kichwa na akiwa yuko fit 100% anaweza kukupa hicho kitu kizuri. Nadhani Sowah alikuwa na dream kubwa sana ya kuja Tanzania, na dream yake kubwa sana ilikuwa ni kucheza kwenye hizi timu kubwa mbili. Of course Yanga walimtaka sana kama unakumbuka, before hajaja Singida, lakini alivyokuja Singida ni kama alihitaji kuforce ile move ya kwenda juu zaidi kwa maana ya Simba na Yanga.
Yeah.
Akatuliza kichwa, akajilinda, akawa fit, akascore magoli. Na ukitazama ile Singida ni kama timu yote ilikuwa imemzunguka yeye. Yaani Aturubada akiwa na mpira anajua tayari kuna movement Sowah amefanya, atamwekea pass and then ana score. To me Sowah ni aina ya namba 9 ambaye akiwa kwenye ubora wake anakupa vitu vingi uwanjani. Kuna muda unamuhitaji kwenye counter attack, yuko direct, quick, powerful and then anajua engo iko wapi ya kuweka mpira kambani. Mtu ambaye anaweza kuhoji directness ya Sowah, mkumbushe mechi mbili dhidi ya Simba msimu uliopita. Wale mabeki wawili wa Simba, nadhani alikuwa Karaboe sijui na nani waliocheza ile game na
Hamza.
Kwa Hamza, yeah.
Hamza, wale wote wawili ukiwauliza msimu uliopita mshambuliaji gani ambaye aliwabull na mtamani kukutana naye, watakwambia ni Sowah, kwa sababu hawakuweza kumatch kwenye kasi, hawakuweza kumatch physically, kwa sababu
Yeah.
Matumizi ya nguvu.
akikuwekea mwili ni ngumu sana kuweza kumtoa njiani. And then tulikuwa tunamuona kuna muda Singida wanataka kumtumia kama target man. Kuna muda atalipa goli mgongo and then ataweka mali kifuani, ata lie off labda kwa kiungo Atulbada and then atafanya movement ya mwisho kwenye box. Kama ni cross inaingia kwenye 6 yard box, of course tap in kamba. Amefunga sana hayo magoli. Of course tumeona jinsi ambavyo ni dominant hewani. To me Sowah ni aina ya namba 9 ambaye akiwa kwenye ubora wake sidhani kama kuna timu Tanzania itatamani kukutana naye. But baada ya kutoka Singida sasa kuforce move yake kufanya vizuri, anapanda juu sasa sehemu ambapo alikuwa na dream, ana relax.
Jiunga na Simba.
Kwa hiyo pale Sowah ame-relax pale.
Ame relax.
Na una
Lakini
Yani
relax na uchezi.
hakuna factors ambazo Hans zinachangia kwa mchezaji kama Sowah kuto kuperform kwenye hiyo level, kwa sababu yeah.
Inawezekana hiyo ni mojawapo ambayo anahitaji.
Ya kurelax.
Si unakuwa kwenye comfort zone, unakuwa kwenye mazingira huru.
Unajua kuna muda yani kwamba bana ndoto yangu ilikuwa ni kufika hapa, then nimefika, nimerelax, kwa sababu hata akiwa sikumbuki, kwa sababu hata hayo magoli matatu tunayozungumza inawezekana mawili kafunga akiwa anatokea bench.
Kwani Sowah ameanza mechi ngapi? Yeah, kwa sababu mechi nyingi Sowah ameanzia bench kiukweli.
Ndo tunarudi pale kwamba amerelax. Na kwenye football hakuna guarantee kwamba mimi ni Sowah nimekuja nikiwa mkubwa basi kocha atanipanga hata kama sijitoi. Kocha anapanga mchezaji kutokana na performance yake kwenye uwanja wa mazoezi na kila ambacho unanipa
Na kwa bahati mbaya Hans, timu inabadilisha.
Subiri, subiri Magunga.
kiwanjani.
Nilikuwa nataka nimuongezee kwamba kwa bahati
Subiri.
Namalizia.
mbaya timu inabadilisha makocha.
Magunga.
Umeona eh? Kwa hiyo kama hauperform kwenye uwanja wa mazoezi, si ndio?
Basi sawa.
Yes, profile yako ni kubwa, wewe ni mchezaji mkubwa, umewahi kuwa goal machine elsewhere. Kwangu mimi nitakupanga kutokana na performance zako uwanja wa mazoezi. So kitu ambacho kinamfanya Sowah kutoanza mechi nyingi means hata kwenye uwanja wa mazoezi hatoi ile 100%.
Afanye vizuri.
Umeona eh? Then kuna kitu kingine ambacho kinamtafuna. Inawezekana amestruggle, amebadilisha mazingira kutoka Singida kuja Simba. Okay, ni sehemu kubwa, pressure ni kubwa, anahitaji kuadapt. Una adapt vipi? Inabidi wewe unacheza mechi mfululizo ili uweze kugain ile rhythm ambayo itakufanya wewe upate confidence na uperform zaidi. Akicheza mechi mbili kadi, akicheza mechi tatu kafungiwa. Hiyo rhythm unaipata wapi?
Lakini hayo si yalikuwepo tu, yaliwahi kuzungumzwa, kwa sababu mfano kama swala la kadi hata huko alikokuwa hizo ni elements ambazo zilikuwa zinaonekana na tatizo kama hivyo. Na leo Hans, ukizungumza kwenye labda tuseme Simba kuna pressure.
Wewe Singida.
So amecheza kwenye hizo timu kubwa, amecheza na wachezaji wakubwa, kwamba hiyo pressure ambayo inaweza kumfanya leo hapo tuone kabisa pressure inasababisha Sowah asiperform kwa sababu ni Simba. Mimi hiyo naweza nikaona kama si hoja nzito sana yani. Kama kulikuwepo na jambo lingine, yule ni mchezaji mkubwa, ameshapita kwenye ligi kubwa ya Libya, ina wachezaji wakubwa, tena alikopita ilikuwa ni timu kubwa.
Yeah. Ndo maana nimesemaje? Mwanzoni nimeanza kutoa sababu kwamba mchezaji amerelax pale Simba.
Lakini nikatoa sababu ya pili kwamba huenda alikuwa anahitaji muda wa kuadapt na nini kabadilisha. Nimetumia neno huenda, si ndio?
Ndio.
Sasa kinachotokea ni nini? Huyu mchezaji aperform na hajapata ile rhythm yake. Kwani Singida wamewahi kufungiwa Sowah kama mna kumbukumbu?
Singida alishawa
Mimi sikumbuki kama alifungiwa.
Alifungiwa.
Alifungiwa mechi
Mechi ya
Si aliingia hapo?
kile
Simba KMC.
adhabu yake alikuja kuimalizia huu msimu.
alirushiwa maji na wale alirushiwa vichupa vya maji.
ilikuwa ni mwishoni mwa msimu.
Yeah.
Ndo adhabu yake alikuja kuimalizia.
Imetokea mwishoni mwa msimu, si ndio?
Na alimalizia baada ya muda gani? Mechi ngapi kwenye ligi?
Ilikuwa ni ile mechi ya
Mechi ya ngao ya jamii.
Mechi ya Ngao.
ngao ya jamii ile ya kucheza.
Haya.
Lakini ukiangalia mechi nyingi za Singida tangu alivyoingia alikuwa anacheza. Means alituliza kichwa, akaperform kwenye kiwanja cha mazoezi, akajitunza, magoli yakaanza kuja, performance nzuri zikaanza kuja. Mimi nilikuwa nakuja hapa nasema kwenye ligi yetu hakuna namba 9 kama Sowah. Na hata leo ukiniuliza at his best akiamua akawa serious, I think naweza nikamcompare labda na Depu. Yaani naweza nikamcompare na Depu.
Kwa maana kwamba Depu ni
Lakini
Ni zaidi ya, kwa hiyo ni, yani hapo ni kwamba Depo ni bora
kwa namba 9 bora ambao tuko nao naweza nikamcompare na Depu. Lakini
tukipima katika ile tunasema sasa form is temporary, class is permanent. Tuangalie kwenye class nani ni bora
daraja lake bado liko juu Sowah.
kuliko Depu.
Kwa Depu. Depu ni mkubwa kwa Sowah kwa maana ya daraja.
daraja tena
Brother, class ya Depu ni iko juu kwa sababu Depu ameonyesha kwenye COSAFA mbili anakuwa top scorer. Depu amecheza ligi ya Ureno bro. Depu amecheza ligi ya Serbia. Depu amecheza ligi ya wapi huko alikotoka.
Lakini Anse hadi lakini Dumbi alishacheza hadi Ulaya na yeye, lakini tukipima level zake anaweza akawa yuko kwenye nani moja na Chama.
Kwa maana ya class. Sasa ndo maana ndo unajua daraja. Ukizungumza daraja la Dumbia liko juu kwa profile yake, si ndio? But kuna mchezaji anaweza kuwa ana perform vizuri kuliko huyo mwenye daraja kwa wakati huo, si ndio? Tutamsifia huyo anaye perform kwamba form yake iko vizuri, lakini tunapokuja kwenye daraja, hata kama huyu haperform lakini amewahi kufanya makubwa, bado daraja lake litaendelea kuwa juu.
Kwa hiyo okay, kwa hiyo Depu ni class yake ni top zaidi ya Jonathan Sowah.
Na I don't think kwenye ligi yetu kama tuna mchezaji wa daraja la Depu kwa maana ya class, kwa yale aliyofanya.
Kwenye ligi yetu. Huo ni mjadala mpya.
Kwa sababu
Huo tutaweka sasa.
No, lakini
Huo
bro,
ndio imetokea kwa sababu amesema kwamba endapo atapambana
yes, of course. Ndio nasema, yani
sehemu alikopita.
atamfikia Depu.
yes, ndio nasema sasa ili kukubaliana, mfano kama mimi kukubaliana, no, siwezi kukubaliana, lakini hatuwezi kufungua huo mjadala kwa sasa.
Wewe unakubaliana? Mimi sijasema tufungue mjadala.
Ni sawa. Lakini Evans, ama Sowah ndo alikuwa anamalizia. Yaani sisi wakati tunaona huyu Sowah ni hatari pale Singida, ndio amnamaliza sasa hivi
Bakiza miaka michache ya shughuli yake.
Ama ndio hivyo, kwa sababu tunaweza tukawa tunazungumzia class yake ya mtu ambaye mimi leo ukiniambia huyu mtu alikuwa na class hivi, watu wanataka hivi vitu vi happen, sio?
Kwani Gyökeres ndo anamalizia?
Nani?
Gyökeres ametoka kufunga magoli 53 last season. Mwaka jana sijui msimu uliopita.
Amalizi kwani Arsenal sasa hivi afanye vizuri?
Anafunga, ndio maana tunasema tumpe muda hata huyu.
Sasa no. Na ndio maana unajua muda pia, unapopewa muda watu wanaangalia hata na vitu vingi kwenye muda, hata nani?
Hakuanza vizuri lakini Juma. Gyökeres hakuanza vizuri.
No. Ukimwanga Sowah ni 24 gani?
Kwani Sowah ana miaka mingapi? Si 24?
Sasa unabisha nini?
Jamani.
Wewe ni babake.
Aya basi 24.
Wewe ni babake, mbona unapinga?
Hapana, sio babake.
Mbona una doubt?
Sio mtoto wangu.
Sasa
Lakini ile ndio 24.
wewe kubali.
Basi.
Sowah ni mtoto wa 2000, kwa hiyo
Kweli? Hebu Ansi angalia bwana.
Dakika ni 39.
Swali umemuuliza Evans lakini
Evans, mimi swali langu ndo ngoja niliweke sawa ili sasa ujibu swali.
au ndo anamalizia?
Lizia.
Hicho ndo kitu.
Ana staff.
Yani
acha mambo yako.
Au ndo anamalizia prime.
Ansi mtu ana staff na miaka 24 ana injury.
Yani Sowah, yani kwa maana yake ni kwamba ni Sowah prime yake ishamalizika sasa hivi ndo yuko kwenye age ya kumalizia pensioni.
Tuweke sawa. Umri wake kwa mujibu wa Wikipedia ni ana miaka 27.
Hiyo Wikipedia baba. Bado kuna passport na kuna ukipiga simu.
We mbona Mzize uulizage wewe?
Sema
Mimi siulizi kwa sababu Pomkai alishasema hapa.
Asa miaka 27 si ndo prime kabisa.
Sasa Pomkai ni nani? Ni passport.
Miaka 27 si ndo yuko kwenye prime yake kabisa.
27 ni prime ndo anamaliza, anaelekea huko 30.
Hamna.
27 prime bwana.
27 ni prime.
Hapo 27 hiyo
Kwani Harry Kane ana miaka mingapi bwana?
27 prime hiyo.
Ulaya.
prime. Lakini tunazungumza hiyo prime ukiwa wapi? Yaani ukiwa wapi? Unajua sisi kwenye mpira wetu wa Kiafrika huenda 27 wewe ndo unaanza kuitafuta prime yako kuelekea 30. Kwa watu huko ni kuanzia miaka 20 huku kwenda
Sahi.
Ndo uko kwenye prime.
27 ndo uko kwenye prime.
Sahihi kabisa.
Kuanzia huko kwenda huko ndo watu tunaanza kuangalia namna gani tunaweza kwenda kustaafu.
Kwa kwenye mpira wetu sisi kuna watu wameanza kupata umaarufu na kuwa wachezaji wazuri wana 27 plus.
Late. Uko sahihi kabisa.
Yes. Kwa hiyo inawezekana mwishoni kabisa huku, yani watu tunakuja kushtuka kwamba huyu naye ni mchezaji, ila amecheza muda mrefu kwenye ligi.
Kuna watu wameibukia mwishoni.
Kwa hiyo sidhani kama Sowah ni anaenda kumaliza.
Okay.
Lakini ni nyakati ambazo amekuwa anazipitia kwa sasa sio nyakati nzuri ambazo zinatokea kwa wachezaji wengi duniani.
Ndio.
Lakini kuna viashiria vya kukuonyesha huyu mtu anaweza asikupe kitu bora. Kuna baadhi ya vitu mimi nikivionaga tu kwa mchezaji naamini huyu hamna mahali atatoboa. Mimi niliwahi kuzungumza kuhusiana na alikuwa striker wa Simba.
Nani?
Nani?
Nani yule ameondoka?
Leonel Ateba.
Ateba. Hawezi kufikisha goli 15 kwenye ligi. Na hakufikisha.
Vitu gani sasa hivi ni kitu gani ambacho unakiona kwa Sowah sasa ambacho kinafanya usiamini hivyo?
Naamini nidhamu inawezekana ni sababu kubwa ya Sowah kutokufikia malengo yake na Simba. Inaweza ikawa ni sababu kubwa. Kama hatabadilika. Inaweza ikawa ni sababu pia.
Sahihi.
Kwa sababu tunazungumza kwenye ligi yenye mechi 30, tayari umeshakosa mechi 5. Hapo hatujui kama kuna majeraha, kuna kadi zingine ambazo zinaweza zikatokea, kwa sababu ukiwa na kadi za njano pia mfululizo zinakugharimu ukae nje pia.
Yeah.
Kwa hiyo kama nidhamu yake haitakuwa nzuri, anaweza kaendelea kuigharimu Simba na watu wakafikia maamuzi ya kuachana naye na shughuli zingine zikaendelea. Sio mchezaji mbaya, ila kuna vitu anavifanya sio kwenye njia nzuri. Mimi naamini anatakiwa kufocus na game yake. Hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Selemani Mwalimu kinaweza kikaendelea kubaki hivi hivi kwa kocha Steve. Akaamua kumwamini huyu ambaye kila akimpa nafasi anamuonyesha kitu ambacho yeye anakihitaji. Kuna mtu kama Mwangosi yuko kwenye timu anaendelea kujifunza kutoka kwa hawa watu. Anaweza akatumia madhaifu yaliyoko kwa Sowah yeye kujitengenezea mazingira kwa mshambuliaji namba 2 kwenye timu.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.